Good evening, good evening, good evening. So today, I want us to talk about over, under, rise and fall using timer. So just make sure you like the live and yeah, share, like, share, then subscribe if you haven't. So I'll just go direct to what has brought us today, and I'll start with how to access our website, whereby you just come to your browser here, then you just search for BMB Traders. So this is the first step. This is the first step. You have to search for B, sorry, it's BMB Traders. You can see BMB Traders dot site. You just write it as a whole. Just type it as a whole. So inafaa kuwa hivyo. So just type over there and itakusaidia kufunguka ama kuipata, sawa. So for the site, hapa nimeweka mbili. Just remove one then search. Ndio hii hapa. Sawa sawa. So this is how you access the website. Then you log in. So you'll just have an option of logging in over here. So you just log in your Deriv account. So I'll teach on two ways: how to trade using your laptop and how to trade using your phone if you only have one device. So I'll teach on how to trade only using one device and when using two devices. Sawa sawa. So remember, on the comment section you can ask questions and I'll answer them pole pole. So I want us to talk about timer. So timer basically ni ile time inakuanga imeandikwa hapo kwa Deriv, kale ka time kenye huwa kanajihesabu. Kuna ile time ukienda kutrade kuna nini najihesabu kidogo kidogo, the minutes ama the seconds ama the hours. Sawa sawa. So tunaenda kutumia hizo minutes zinajihesabu, countdown to back close, to execute trades zetu za rise and fall na over under. Sawa sawa. So we'll start with the obvious one ama the basic one, which is over under. So let's start with over under. How to trade over under using the career, how do you call it, using the countdown to back close ama timer. So after ume login kwa site yako, there are two options. Hii sasa ni watu wanatumia nini, hii ni everyone, actually everyone. So hapa BMB Auto C4 Vol 2 is the bot that you will use. This bot, if you want to use timer to trade over under. Sasa sawa, hivi tu venye iko. On this bot you don't have to change anything. You actually don't have to change anything except your take profit, which you can put something close to your stake. So unaweza weka hapo 10. Then your stake, you can put something close to 10 or equal to same, almost same, itoshane tu na hii nini yako. Itoshane na TP. Your set target and your stakes itoshane. Then win amount unaweka 0. Anytime you're trading using timer, make sure your win amount is 0. Sawa sawa. So for this case it will be over 3. Sawa sawa, it will be over 3. How do you go about it? Ukishamaliza hapo, you just come and click on charts. Sawa sawa. So nitaonyesha zote pamoja, nitaonyesha na simu na nitaonyesha na lapi at the same time so that tukue tunaenda pamoja. So ukishafinya charts, you click on trading view. Hapo ni kwa laptop, you click on trading view. On your phone, if you have your phone, you'll just come to your browser. You'll come to your browser. Let me unlock this. Let me unlock this. You'll come to your browser. On your phone, you come to your browser. Kumbuka kwa lapi tumefika hadi hapa, but we select trading view. So on your phone unakuja una search bmbtraders.site, ndio hii hapa. You log in the same way tume log in na lapi. Then you come on free bots. Free bots. Then you select the second bot. Sasa the same way I've said, the same thing I've said. So hapa utafinya hii next. Kwa simu utafinya hii next, next, next hadi itoke. Make sure umeweka fast mode. Fast mode. Then tukasema hapa kwa set target you can change. Kama inaweza weka hapa 10. My set target is $10. So my win amount hapa nitaweka stake ya 10 bado. Nitaweka stake ya 10 bado.
Na win amount nitaweka 0. Nimesema win amount when you're using timer, win amount unaweka inakuwa 0. Sasa sawa. Nimesema when you're trading una make sure win amount inakuwa 0 when you're using timer to trade. So this is 10 on S. Hii tunaweza badilisha tuweke hata 75 on S. Acha tuweke hata 75, yes. Let's even do 75 on S. Eh. Acha tuweke hapo 75 on S. Then this is over. I'm starting with over. Strategy ni over. Over. Then hapa tutaweka prediction 3. Prediction 3. Hivyo. Ukisha click hapo, utakuja hapa kwa charts. You'll come on charts, then you click on trading view. The same same way tu tumefanya kwa lapi. So I'll explain nikwambie, anytime you want to trade using timer, anytime you want to trade using timer, kuna vitu mbili utapata. There are two digits utapata when you're trading over 3. Lazima utashika digit 9 or digit 7. Anytime you want to trade using timer, ile minutes nitakuonyesha. Utashika digit 9 or digit 7 or W pattern yake. W pattern ni ile strategy niliwafunza ya XYZ. XYZ, it is on our previous videos za over under. Sasa whereby you can go back and watch, ama I'll repeat it on the next class ya over and under. Sasa I'll repeat it on the next class ya over and under. So now if you're only having your phone, nimekwambia utashika digit 9 na 7 pek mostly. Unakama hapa hivi, unafinyilia hizi nini za black, sawa? Then itakuletea hizi options, you click on labels, then utasongeza hii balance yako hivi juu. Ukisongeza balance juu utaona countdown to back close, una click on, then hii itaanza kuhesabu. Sawa sawa. Then hapa you'll just change this to 1 minute. Sasa to 1 minute candlestick. Ideally, you don't even need to change the volatility and everything. Ideally, you don't need to change the volatility and everything. Like unaweza trade tu bado ikiwa hivi, si lazima ubadilishe hapo uweke 10 1S, but you can just do it for the sake, but si lazima. Sasa so you can just put that to 10 1S. Remember we are using the time, eh? So the volatility doesn't matter. So hapa kwa time unangoja hii ni hesabu, ikifika 0035 unafinya run. Ikifika 0035 unafinya run, ushike digit 6 ama digit 7 or digit 9. Hii yangu nilirun but ikachelewa, so we'll just check on the other one, the next 0035. So kumbuka hivyo ndio unaweka, nimekuonyesha vile unaweka hiyo nini, eh, venye unaweka the timer. Remember to like the live and share. Like the live and share. So hapa hivi nishakuonyesha vile unaweka timer. Nikasema 035 una trade over 3. Haya. So kwa lapi unaiweka aje? Kwa lapi utakam, then you'll right click, you right click over there. Ndio hii hapo utaona labels. So hapa kwa labels unakuja hapa kwa countdown to back close na make sure iko na tick. Ikiwa iko na tick itakuletea kitu kama hii. So just change this to 1 minute, from 24 hours to 1 minute candlestick, eh? Sawa sawa. Huku kumbuka this is 10 1S, so si lazima uweke nini, unaweza weka hiyo 10 1S. Unaweza weka 10 1S. Huku kwa simu tulikuwa tumeweka 75 1S. So hapo utateremka kiasi, hapa tutaweka 75 1S. Sawa sawa, hapa tutaweka 75 1S. Haya. But si lazima. The end thing that I want you guys to understand is that it's not a must you change. Sawa sawa. So kitu utafanya ukiwa na simu ama laptop, just need to make sure you are seeing the time. Then you'll just click on transaction. Pia kwa simu you click on this arrow, then you click on transaction. Sawa, then unarudi chini sasa kungojea time. So the first minute tachukua ni ya simu. Hii ni 75 1S. Nafaa kushike digit 79, eh? Inafaa tushike digit 79. So ikifika 0035 tunafinya run. I told you this is just using timer. Sasa sawa, this is just using timer. Hapo nangoja ni hesabu. Itaenda inafaa iende run moja moja, like ukiwin una stop, ukiwin una stop. But bot nishakuonyesha kuset, so itakuwa tu sawa. So you run, imefika na 35, you run. Unaona 7 ishatoka. Yetu imelag bwana, sijui imeshika nini. Imeshika 6, inafaa kustop. Je, the first run it's a win on digit 6, eh? It's a win on digit 6. Aya. So hapo kumbuka this is 75 1S, eh? If I may show. Hata nimetoa hiyo trading view nikifinya finya hapa hivi. Nikitaka kuonyesha journal. But it's okay. Sasa nirudishe trading view nilikuwa nimeitoa. Huku trading view ikirudi, nataka uangalie huku. Kwa lapi tuko 10 1S. Sasa kwa lapi tumeiacha ikiwa 10 1S. Kwa simu iko 75 1S. Kwa simu iko 75 1S, eh? Na ukumbuke ukiweka timer bado nini inajitoa. Unaona the same same thing imefanya hapa.
Ukishatoka kwa trading view, mostly vitu zinajitoa, so lazima urudi uset upya. Lazima urudi uset upya. Aya, so hapa tumesema tuweke 75 1S, ndio msiseme "Oh," but si lazima. Ideally si lazima. Okay, time imetupita hapa, hii 0035 imetupita. The candlestick doesn't matter, the position of the market doesn't matter. Sawa sawa. Right now the candlestick doesn't matter and the position of the candlestick also doesn't matter for over. Sawa sawa. 0035 hapo ndio unafinya run. So hii tutangoja, we will wait for the next one. So tunaweza run zote actually, ni ile niko na nini moja. I don't have a stand. Ningekuwa na stand ningewekea hapo ni run hii la pia at the same time ni run hii simu na maybe tungeshika the same same day. So acha tuangalie. Acha tuangalie, acha tuangalie. Remember venye tumeset bot inafaa ikiwin inajistop, eh? Venye tumeset bot inafaa ikiwin inajistop. So we'll just take an entry ya pili hapa kwa simu tuone kata win ikifika 0035. Tunahesabu hizi ya za red hii time. This time ndio tunaangalia. So ikifika 0035 36 run. Ndio hiyo. And it's a win, eh? It's a win on our first entry. Hiyo ni over 3. Na ukiangalia bot yetu ikisha run ikiwin ina stop. Naona nimekuambia uset hivyo. Sawa sawa. Ikiwin ina stop. Ukienda runs mbili, entries mbili ama 2 minutes una hit TP. Haya. So hiyo tuachane nayo. So hiyo ni kwa simu. That's how you trade over 3 using your phone. It's just an 11-minute video that you can use to trade over 3 using your phone using timer. Sasa turudi sasa kwa hii bazenga kwa lapi. Just the same same thing. The same same thing. So kwa lapi run iko hapa hivi. Sawa. So my run is over here, somewhere down here. Ikifika hapo ni nini nitaachilia. So now kwa lapi kidole chafinya run ni kuachilia tu, unaona? Already nisha nini tayari, nisha left click. So ni kuachilia tu. Ndio hiyo 35 nimeachilia. Results ndio hizi. First run digit 6. Inafaa ijistop hivyo. Hivyo exactly hivyo. Ikiwin ina stop. Ikiwin ina stop. Sawa sawa. That's how you trade over 3 using timer. Sawa sawa. Now that is over 3. Let me take the last one. Acha nionyeshe ya mwisho. I think the last at least example nne ziko sawa. If I show you four examples ziko sawa. Four examples ziko sawa. So make sure you just set the bot vizuri na una trade vile nimekuonyesha. So we'll take another entry over here. Na ikifika 33, 35, sorry, ikifika 35 tuna take another trade. Tumesema kan kwa lapi, kidole ikuwe hapa kwa run. The only thing you're waiting for is the entry point. If you are using your laptop, una make sure ushafinya run kitambo, utaachilia tu kidole. Unaachilia tu kidole and it's a win on the first run. Unaona? So that's how simple you trade over 3 using timer. No analysis needed. This is just quick, easy strategies that I usually give for free that zinasaidia wakulima wadogo kuget, like you can get money pole pole each as days go by, yeah? Like huwezi kosa $5, $3 on a daily basis if you work using these strategies. So this is the first one, the over under. So if you have questions on over under, you can write them down. Saizi, you can write them down. But in the meantime, let me go and talk about rise and fall. Sawa sawa. Is there a possibility inaweza shika losing digits? Yeah, ukichelewa. Ukichelewa kurun ama ukiharakisha kurun. So you have to be on time, eh? Haufai kuchelewa, ngoja uone. Haufai kuchelewa. Look at me, look at how I'm executing, eh? Yes, inaweza shika but si rahisi. Like you have 99% chance. Ukichelewa kidogo tu. Ndio hiyo. You see? Like ukichelewa kidogo ndio unaweza piga loss, but bila kuchelewa huwezi piga loss. Unless you delay with running your bot. If you don't delay, you will be okay. Sawa sawa. I guarantee you 99% win rate. Sawa sawa on that, eh? So nikishamalizana na hiyo, I want to talk about rise and fall. The same same thing. But now for the rise and fall, tutakuja hapo kwa free bots. Then ta select hii bot. Ama sijaongelea under. Yeah, you only use timer. You only use timer. Under sitaongelelea juu ilibadilika. There's a way I used to trade under using timer Under 3, under something, but ilibadilika. But I can give it a try tuone kama bado inafanya. Sawa sawa. So I'll just use the same bot, so no need of choosing it for the second time. No need of choosing it for the second time. Then nikuja hapa niweke under same volatility, then take hata hiyo under 3. So but you can trade even under 6. Let's even put under 5. Let's put under 5 instead. Eh? Then ni the same procedure too. You come over here, you come to trading view, hapo kwa chart, then your trading view. Sasa the same procedure. Then hapa tutabadilisha tuweke 1 minute hapa kwa time. Remember there is no indicator tumeweka, hatujaweka indicator yoyote. So hapo kwa time tunaweka 1 minute. Then hapa sasa ikifika 03 tuna run. That's how I used to trade under, but I don't know if it works. Ndio 03, hiyo ni under 5, ndio imeshika run ya kwanza digit 3. Sasa so that's hii ni under, that's under, hiyo ni under. So now you can see that's under 5, eh? You can trade under 5, under 6. So unangoja ifike 03, but hii ya under I can't guarantee you 100% win rate. Siwezi kuguarantee 100% win rate. Ndio hiyo under, then I want to do over here. Unaona ndio imefika 37, 36, ndio hii 35 nimerun. Ndio nimerun 35 hapa over 3. Ndio hii hapa. Nimerun over 3 hapa kando 35. Unaona sasa 35 nimerun over 3. 35 nimerun over 3. Then hapa nangoja 03 ni run under market, eh? Under 6. You can trade under 6. But ikiwin una stop. So uige 05 hapo iko sawa. 035 nimewin over 3. So nangoja 03 nipige under 6 ama under 5. Aya, hapo unafinya run. And this is how it should go. It's another win, eh? Candle ikuwe green ama red. It doesn't matter. It doesn't matter the candle, the color of the candlestick, eh? It doesn't really matter the candlestick color. So sawa, it doesn't really matter the candlestick color. So this is how you can be trading over and under at the same time. So angalia hata bado hapo iko 39 on 38, 37, 36, 35 nimefinya run. Huko nimefinya run ya over, ndio imewin. Unaona over 3 imewin na 0.35. So that is over 3. The same same account, si ati ni account different, the same same account ni wenye huku ni kwa simu, huku ni kwa lapi. So sawa. So hapa nataka niingie tena under 5. Same same nini tu. Same same account, different entries. Same same volatility, different entries. Ikifika 03, 04, 05, 03 tuna run. Inafaa kuwin under. Ndio imewin kwa under kwa digit 0. You can see. Unaweza ona si ati like it's just something I'm just, there is no analysis we are doing. Basically we just copying what I'm showing you. There's no analysis you are doing, just copying. This is under in a trade you at this point ikifika 003 over 0035, and here again we go 39, 38, 37, 36, 35 tumefinya run, but hii imechelewa kidogo. Let's see. The first run it's a loss, hiyo nilichelewa kiasi. Second run loss, three, in case of three consecutive you stop. Imerecover na run ya tatu, eh. Imerecover na run ya tatu, but hii nilichelewa. Hii hata kama uli notice hapo uliona nilichelewa kidogo. So that one I went on late. Nikaenda 2 losses 1 win. So sawa, but it's okay, it is okay, it is okay. Acha tuangalie kama hii ya 05 pia inaweza piga loss juu bado inaweza si pia imerun na 02. Hii bado inaweza piga loss, imerun na 02. Yeah. Unaona? Hiyo nimerun na 02, nilichelewa pia. Hii pia nimechelewa. So let me reset ndio niweze kupata nini ya kutrade vizuri. Sasa tuone saizi nisipochelewa kama itawin ama ita lose. So no trades bado. 42, 41, 40, 39, 38, 37, 36, 35. Ona nilishafinya run. Imeanza na loss ya pili. Imerecover kwa 5. Although sijui mbona imeanza kulag lag tena. I don't know why it has started lagging again, although haifai kuwa inapiga losses hivyo sana. Haipaswi kupiga losses hivyo sana. Let's see, acha tuangalie ya 03, 5, 4, ndio tumerun. Naanza na 7, 5, hii itapiga losses tatu.
Yeah, that one I knew. Hiyo niliona tu ikipiga losses tatu. Imerecover na run ya nne. You can see the balance, eh? Balance imerecover na run ya nne. Tick ni moja, tick ni moja. Hii imerecover na run ya nne. Imerecover na run ya nne, but bado imetuacha kwa ka loss kidogo, ile ya over under, ile pande ya over. Tumebaki na ka loss kidogo ile pande ya over. Yeah, tumebaki na ka loss kidogo ile pande ya over, but nimechukua tu ka run kamoja hapa na 35. Yes, I think pia hiyo design najaribu ku multitask bado inachangia. Although that's how you trade, eh? That's how you trade. I think hivyo nikijaribu ku multitask pia inachangia. Hiyo nikihama huku nachelewa kufinya run at some point, eh? So you just make sure umeset bot yako vizuri vile nimekuonyesha, then you trade. That is over. So I want to talk about under. Not under. Hiyo ni over na under. I want to talk about rise and fall, eh? I want to talk about rise and fall. That tuongelee sasa rise and fall. Now for rise and fall ni nini kidogo. A little bit not that hard. Hata sema hard. Hii imewin na run ya tatu pia under 5, eh? Not that hard, but the same same thing. So hapo tutakuja kwa free bots, same same website, tutakuja tuchukue hii rise equals predictor. I think it is that last bot, eh? Over 3 is 35 seconds, yes. Over 3 ni 35 seconds. So hii rise equals predictor, you can share the live kindly, I'd really appreciate. Finya hii rise equals predictor. Hii sasa ni rise and fall. You don't have to change anything over here. You can just change the stake peke yake. Hata unaweza weka ikuwe hiyo 30. Sasa yeah, unaweza weka hata hiyo stake ikuwe 30. Depends na account yako pia na risk management yako. Then you click on charts. The same same thing, tutakuja hapa. Sasa tuta come over here, we'll come over here. Let's first start by resetting all these. So we reset. Tutakuja hapa, tuende kwa free bots. Free bots, select that last bot, ndio hii hapa, rise equals predictor. Sawa. Tukishachukua rise equals predictor, now this is for rise market. Hapa hii tuko 10 1S kwa lapi, si ndio? Lapi tumeweka 10 1S. Hapa acha tuweke marketing hata 51S, acha tuweke 51S. Hapa acha tuweke 51S. 51S. Sawa. Hapa kwa up contract type tunaweka rise equals. Rise equals hapo kwa contract type tunaweka rise equals. Then hapa kwa stake unaweza weka stake ya mimi naweza weka hiyo 30 bado. I can still risk with that 30. Juu hii najua iko 90%. Yeah, win rate yake iko 90%. Number of ticks zinabaki venye ziko. You just change the things that may change kwa bot yangu. You just change the same same things I've changed on my bot. Don't change anything else yenye sijaweka. Then come over here kwa charts, then click on trading view. Sawa, charts then trading view. So over here we also need to put on the trading view. Nafaa tuweke hapo trading view. Hapo. So trading view ikiload huko hapa imefunguka. Nimesema kuweka kwa simu, to put your timer you click on this bar huko kwa black kwa hizo price, you click on the price of the market. Ukishamaliza you just unaona unapandisha hivyo your balance, then you click on countdown to back loss. Sasa then you just make sure here you having a 1 minute candlestick. 1 minute candlestick. So to trade rise una trade na 003. Ile ya under. Pe ulikuwa una trade under, sasa una trade rise. Sawa. So acha hii ingie. Hii kumbuka hii ni I think sijui ni volatility gani imeweka kwa, tutaangalia kwa journal, but 03 tunafaa to run hivyo. So nilisema ukirun can rise and fall, you click on summary. Sasa rise and fall, you click on summary so that you can monitor your ticks. So the first run it's a loss. Acha tuone the second run. The second run another loss. Hii in case ende losses tatu tuna stop. Imeenda profit loss stop. Hii imeenda 3 consecutive. For the first time ni experience 3 consecutive losses for the first time. 3 consecutive losses. Acha niangalie this other side. Acha tungoje tuangalie hii. Not tumerudi from 500 and something to 360, but it's okay. Tutarecover tu ndio tuend live. Tutarecover ndio tutoke hii class. So you put the 1 minute candlestick. 1 minute. The thing na strategy za time ni kuchelewa. Like hizi strategies ziko sawa, shida ni moja tu, kuchelewa. So you click on summary, then tutangojea time. Ziko 05, 04, 03. Haya. Bwana, na hii kitu yangu hapana. Haka kitu kangu ni kama kana lag. Unaona vile inachukua entry za kwanza.
So this is the second run, imewin. Inafaa ijistop, eh? Bot inafaa kujistop yenyewe. So hapo bot ishajistop. I don't know how naweza multitask zote mbili. Let me see if I can do something over here. One minute. Nitaingia tu na hiyo 0003, eh? 003 ni rise. You trade rise na 03. Sawa sawa. 03 you trade rise. No analysis needed. Bora tu risk management iko top. Allow me one minute. Hii inaweza kaa hivi kidogo tu ni set hii simu. Najua mnaweza shangaa giza imetokea wapi. Kidogo tu ni set hii simu so that I can trade all the two devices probably at the same time. Eh? So hapa ndio 05 04 03 tumefinya run. Nisema ukishafinya run you click on summary, lakini yangu ina delay kidogo. It's a win. Umeona? So ile losses tulipiga ni zile za huku. Sasa ile strategy ile nilipiga loss ni hapa. Hizi three consecutive juu ya kuchelewa. Tick ni tatu. For rise and fall ticks are 3. Sawa? Rise and fall ticks ni tatu. The only thing ni ati with timer, the strategies za timer nazo ni ukichelewa unaachana nayo. Or if not utapiga loss. So let me reset over here so that we can use, niingie the next entry na simu tuone. Let me take the next entry na simu so that you can see. So make sure uko kwa summary if you're using one device, ama kama una trade rise and fall, make sure uko kwa summary before you run your bot. So 16 seconds to go. Hapo unaweza monitor tick 1, tick 2, tick 3. Ndio ujue ni tick gani imekutoa. Sawa sawa. That's why mimi napenda kukua kwa summary ni when I'm trading rise and fall. 03 tumerun. Acha tuone. First tick, second tick, that tick it's a win. Umeona? Ile usipochelewa you are good to go. But now if utachelewa kidogo, that's when you are going to lose. Bot ziko sawa, ziko fast mode. You can see I'm executing on fast mode. I'm also executing on fast mode on my laptop. You just have to follow the same steps. So sawa, then you will be growing your own accounts pole pole tu. So you reset again. Tungoje hii tena. Tunangojea hii. Tunangojea hii. So the next one that I'll teach using timer size ni even odd. Then we'll end the live over there, and I'll let you guys have a good night, eh? After nimefunza even and odd ya timer. So this video is all about even odd, over under na nini kutumia timer, rise and fall, eh? Hapo 3 run aka kamili. Sasa unaona hapa kamechelewa, aka kanaweza piga loss ndio nilichelewa. Umeona pa kame purchase late, imewin, lakini but hiyo inaweza piga loss juu ya kuchelewa. So just make sure haujachelewa kidogo, just make sure hauchelewi. Sawa sawa. So this is the entry yenye tumechukua ingine. So I think the other thing that I can do for myself, the next thing that I'll do so that I do a quick recovery, I don't know, but nishapiga 3 consecutive losses. Although mshaona iko na loss, so msijifanya mkuone iko na loss. So you can get losses, you can end up losing your money if you don't apply risk management. Sasa yeah, hakunanga ile kitu 100%, but this is almost 99%. Like hii win rate yake iko juu, huwezi compare na strategy zingine za kukukula akili. You can just be using these simple strategies to execute and make money while trading pole pole tu. Sasa ndio hii hapa. So I took that entry with a stake of 100 just to do the quick recovery. Hiyo nimetumia timer ku trade rise, rise, eh? Unaona? 3 ticks I'm in, nimefika 500. I just need 2 more entries, I bet. If I can manage to get two more wins, I'll be good to go. Yeah, if I can manage to get 2 more wins, I'll be good to go. Then you make sure win amount yako iko 0 by. Hizi ndio vitu basic tu. Hizi vitu nimeziongelea tukianza video. So usikuwa umejoin class katikati ukose kuanza mwanzo. Usikuwa umejoin class katikati ukose kuanzia huko mwisho. Juu utakuwa umemiss vitu mingi sana. Just make sure kama umejoin saizi, enda uanzie huko mwanzo, usikie tumeongelea nini. Just make sure you watch the whole video so that you just don't get confused. Sawa sawa. Usipate unafanya mistakes zenye haufai kuwa unafanya. Sawa sawa. Una make sure haufanyi mistakes zenye ungekuwa unafanya. Sawa sawa.
We together? Are we together? Hey, are we guys together? Like, ukiwatch the whole video, it will help you. Vizuri sana, it will really help you. If you watch the video, it will really help you. It will really, really help you a lot. Watch video mzima. Sasa, you just make sure you watch the whole video. You watch the whole video. Any questions? Any questions? Unaweza ona niko hapa tu. You can see. Unaweza ona tu niko hapa tu na ngoja nachukua entry, na ngoja nachukua entry. Unaona? Na ngoja nachukua entry. Sasa na ngoja ingine, nichukue another entry. Unaona? Na ngoja ingine tena nichukue another entry. Nataka tu ifike hapa 600 ama $700, I just stop. And that is how easy you can be making. If we started this account on phone from $200 live on TikTok with the early morning classes. Early morning tulikosa only ups, only downs. But bado strategy only ups, only downs iko kwa hizi video zetu za YouTube. Yeah. With this, you just make your money without any pressure. So long as you just apply risk management, you're good to go. That's one thing I'll tell you. So long as you have risk management, then you should be good to go. Hii imepiga loss the last tick. Imeenda profit actually. Haijaenda loss, imeenda profit. Umeona, ilienda tick 1 profit, tick 2 loss, tick 3 profit. Aya, ndio hapo tuko 646. The same same account ndio hii hapa. Which is the same same account over here. Sawa sawa. Yeah, we have traded it over here. Sa hata nataka niingie entry ya mwisho hapa na hii lapi. I think hii iko na stake ya 30, simu iko na stake ya 100. Na unaweza ona ni you just take that risk. Pole pole tu. Just follow simple instructions. Use the same same bot umeambiwa, because each strategy zinakujanga coded na bot. The same same way nili backtest day 1, ndio the same same way nimekupatia ufanye. So ukianza ujuaji mingi na ukora mingi, utaweza kupata leo, kesho, kesho kutwa unapiga losses. Ukianza tena kunitafuta mimi nitakusaidia aje jamani? Let's see how this one goes. First tick. Imepiga loss aje. Na imeruka. First tick, second tick, that tick loss. So 3 consecutive we stop. First, second, stop. So imewin at the third run. It has won on the third run. It has won on the third run, which is still okay. Although ilikuwa win na run hii ya kwanza, sijui what happened, but it's okay. So that is over under and rise and fall. So now let me talk about even and odd. Let me talk about even and odd. So for even and odd using timer, even and odd using timer, iko wapi bot ya even odd? I barely do even odd. Njoo hii hapa. You can even see it's called even odd timer. Njoo hii hapa. I barely do even and odd. Njoo hii hapa. Even odd using timer. Bot iko set already for odd market. Bro, hapa badilisha tu uweke stake yako. Kama mimi niweke $10. Target yangu niweke $10. I don't want much. $10. My win amount inakuanga half of my stake. Nikifanya even and odd, my win amount inakuwa half my stake. Sawa, tick ni moja. For even odd, tick ni moja. Then I'll come to my charts. I'll come to my charts, then I click on trading view. Sasa I'll click on trading view. Now this is even and odd. Already nishakwambia ukitrade over under, ukirun bot na 35 seconds utashika digit 7 and digit 9. Nishakwambia hiyo. Ideally hiyo kwa akili nafai kuambia digit 7 na 9, those are odd digits. So tuna anticipate tukirun bot na 0.35 seconds tushike odd digits. So that will be the first entry. The first entry itakuwa 0.35. The second entry ni 03. Juu ile 03 inafaa kushikia digit 1 na 3 mostly, inakushikia 1 na 3 mostly ile 03.
So 035 hapa nitafinya run for odd market na 03 nitafinya run. Sawa, but bado niza run na 06. So I have three options, eh? So this is the first run ya odd market. Imelag jamani. Ndio hiyo, it's a win on the first run, it's a win on the second run. 35 seconds. Nimelikwambia utashika digit 7 or digit 9. Ndio hii hapa 7 but with 5, eh? Unaweza kuwa unaenda hii run moja moja ukistop. You don't really need to go for the second run. So win amount unaweza ikuwe 0 kwa bot. So sawa, ndio iko 12. So ikifika 03 we take another entry. Ikifika 03 we take another entry. 5 4 3, we have run our bot. So tunangoja hapa results. The first run it's a loss 0. The second run it's a win on 5. So sawa. So this is even odd using timer. Remember, these strategies needs a timer. Like, there is no analysis you are doing. I'm just giving you concepts from how I've been studying the market for the past 5 years, na najua ni hii na hii inaweza tokea this specific time. Remember, I've been doing the same same thing for the past 5 years. So sawa. So I'm most likely going to, hii kwanza inaweza leta W pattern. Ndio hii 8 1. This is even and odd. How many entries? 1, 2, 3. 3 entries. How many dollars? $24. Easy squeezy. These are easy, ni 2 minutes candlestick. If I take this as 03, nitakuwa within 2 minutes nitakuwa na make such that amount yenye nitakuwa nayo as profit, eh? Nikiingia within 2 minutes hapo, nikirun na hapo inafaa, if it's a win, let's see, it's a win. So within 2 minutes, because nimechukua entry mbili mbili, hii ilikuwa ya 35, hii ilikuwa ya 03, hii ilikuwa ya 35, hii ilikuwa ya 03. Within 2 minutes I've made $33 using timer even odd. So I've taught you timer over under, timer rise and fall, timer even odd. What else should I do for you guys? What else should I do? These are easy beginner strategies that are highly profitable strategies. What else should I do? Wangui Rose. So I've said for these even odd, you trade odd. Bot inaitwa odd, even odd timer. The bot is called even odd timer. So apparently sijafanya na simu. So acha nirudie na simu kwa wale watu wako na simu peke yake. Okay? So that they can also do waelewe. So kama hujaelewa na lapi, acha nirudie pia hapa kwa simu ndio utaelewa vizuri. So over here we'll come on free bots. On free bots, eh? Kasoko, I said if you miss, you just rewind the video. Like it will, that's why we do live on TikTok. Okay? That's why we do live on TikTok. You just rewatch the video so that you can understand. There's no need of me repeating each and every time. You can just rewind and watch the video slowly as you learn and understand. So the bot is got the even odd timer. It's found on bmbtraders.site. My guys, iko hapa kwa bmbtraders.site. Sawa sawa. So hapa kwa timer nataka tukuje tuangalie odd odd. You don't need to change anything hapa. You don't need to change anything. Hapa mimi naweza stake hata let's say hata 5, hata 15. Let's do 15. Then hapa kwa TP set target lazima ikuwe 15. Set target lazima ikuwe 15. Then hapa itakuwa 7.5. 7.5 kwa win amount 7.5. Are we together? Tick ni moja, martingale si lazima ureduce, but you can reduce if you want to, si lazima. Ukishamaliza, you'll come over here and click on charts, then click on trading view. Charts, then click on trading view. So watch and learn how to put the timer. Juu najua next mtaniambia timer inawekwa aje kwa simu. Sasa sawa. So ikisha load, you press over here, then you click on labels. If you after clicking on labels, unapandisha hii balance yako juu. Hivyo. Ukishapandisha balance juu, click on countdown to back loss. Then hapa kwa 24 hours unaweka 1 minute. You don't need to change the volatility. You don't need to change the volatility. Sasa hapa nikasema 0035, nilisema inatoa digit 7 na 9. Nikasema that will be the first entry. 0035. Juu tumesema tukitrade kwa over under inatoa 7 na 9. So tutatumia 0035 kama entry point ya odd. Sasa sawa, ndio tushike 7 na 9. Then nikasema apart from hiyo bado unaweza tumia 003 ile ya under, ile yenye tunatumia kutrade Over under na rise and fall. Ile ya kutrade rise na under unaweza itumia bado kutrade odd. Juu inaletanga digit 3 na 1. Kumbuka ni under digit. So hiyo 035 ndio tumerun, but hiyo tumechelewa kidogo. Let's see how it goes. Let's see how it goes. The first run is a win on 7. I told you to win on 7 na 9. Inafaa ishike 7 9. 7 0. If it recovers, you exit. Imerecover ikajistop. This is even odd. 0035. Aya, saizi angalia. Ikifika 003 tuna run tena. 03 tuna run ndio tushike 1 or 3. So you can just stop with any of them. Like basically there's no candlestick tunaangalia, ndio tumerun na 03. There's nothing we are tunaangalia, ni kurun tu. 6 hii ina lag, hiyo inaweza piga loss. 6 3 tumerecover, tumestop. So after each recovery, make sure you stop your bot, by the way, eh? So you can imagine tulikuwa saizi $300, tumefika 700 using timer. My phone is at 2%, you can see. So that means nitaacha kutumia simu juu simeelewa kutrade na simu. Yeah, simu tushaelewa kuitumia. So that's how you trade. If you don't trade overnight, if you now trade each and every day, if you can't set targets, the hourly target, maybe each hour you need $5. Nimekuonyesha strategy, nimekupatia bot bure, nimekupatia site, kila kitu. Like if you can't do that, ujiambie each hour I'll be making $5 ama $10 or $100 each hour, then mi nimekuwekea hadi time ya venye una work nayo. You just decide, sasa nataka kutrade over under, sasa nataka kutrade even odd, sasa nataka kutrade rise and fall. The same same strategies. Sasa you don't overthink on what I've taught you. Aya, tukiendelea, because I want us to continue. I want us to continue. Hii imeshika na run ya 4, by the way, juu ya kuchelewa. Niliwaambia tu shida ya timer ni moja, kuchelewa. Ukichelewa ndio utapiga loss. Ukichelewa ndio utapiga loss. So mimi basically I think I'm done with the timer strategy. Basically I think I'm done. Nikiongezea timer ingine ya even odd ya hapa hivi itaanza kuwa confused. There is another entry but itawa confused. Just use the two. Use the two ndio itakuwa rahisi. I can know when to correct any wrongs, eh? Naweza jua na correct saa ngapi in case upate mambo haiendi vizuri ama in case upate kuna issue. So nikikufunza na hizi mbili it's easy, naweza kucorrect. Sawa sawa. Are we together, guys? Are we together? Are we together? Aya, sawa. So I'll end the video over there. It has been a 43 minutes video, a 43 minutes class, which will help you trade vizuri bila mambo mingi. Choose any of them. I love the even and odd, and I love, no, I actually love doing over under using timer and rise and fall. Even and odd si sana, si sana, but over under ni sure bet. Hiyo ingine rise and fall sure bet. Even odd 80%. So 80% even odd win rate, over under 90%, 99%, rise and fall 99%. So just choose whichever you want. I've given you the whole strategy. This video will be live on YouTube. Itakuwa kwa YouTube yetu, so you can just watch anytime you want. You can watch anytime you want of the day. Sawa sawa. Yes, I just trade odd peke yake. Mimi na trade, kama ume notice, kwa over under na trade over, kwa rise and fall na trade rise, then kwa even odd na trade odd. Si trading zote. I barely trade everything. I barely trade everything. So I just trade kwa each pair na trade kitu moja. Even odd na trade odd. Like ni rahisi kwangu hivyo because either of them I'm just making money with any of the strategies. So ikuwe even ikuwe odd nita make do, ikuwe rise ikuwe fall nita make do. So haina difference, mi bora tu nimewin. So long as I'm getting profit, that's what that matters. That's all that matters. Aya. Mimi sasa nitafungia hapo. If you guys have questions, kindly drop them on the comment section so that on the next live I'll know what we are going to tackle. If you have any strategies that you want me to talk about, if you have any difficulties with any contract type that you want us to talk about deriv trading, make sure unaziweka hapo kwa comment section on this video so that next time tukipanga class ingine I can come and answer all the questions. Sawa sawa. You guys have a nice time. I'll see you on the next one. You guys have a good night. See you in the next live next weekend.
Thank you.